Sana watu. Why mna mention sana Willy Paul? Why Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul? Why mna mention sana yule dogo? Yule dogo mnamuonea. Taja Willy Paul mnakosea sana. Why mna mention Willy Paul sehemu kama hizo? Sehemu ambayo Willy Paul hawezi kufika. I don't know siku zijazo. Nazungumzia currently. Ni Simba sio vitu gani? Aliandika lakini watu wakamwataki akaushusha. Kwa sababu Willy Paul anataka kujiua kimuziki. Bro, play on your zone. Play on your zone bro. Play kwenye zone yako. Stick na zone yako. Usipelekwe na pressure. Ukijichanganya Willy Paul, ukapelekwa na pressure ya mashabiki, umekufa kimuziki bro. Trust me. My brother Willy Paul, I know unajua tushachati mara nyingi sana. So you're my brother. Siongee kwa ubaya. Ukikubali kwenda na upepo wa Diamond, umekufa kimuziki. Kwa sababu hutafanya kazi, utataka kufanya kazi kulingana na kazi ya Diamond, which is Diamond ni msanii mkubwa mbali mno. Yani you can even compare yani I don't know nini ambacho nitacompare Willy Paul na Diamond. Maybe okay, ukitaja Diamond na Willy Paul maybe wote wanafanya muziki. Sehemu moja ambayo naweza nikacompare wote ni wanamuziki. But kwenye engo zingine huwezi kutaja jina la Willy Paul. No way. Even hata Kenya wanajua, even Willy Paul anajua. Kitu ambacho wajua Kenya, wabongo wanafanya makusudi. Wabongo wanataka kumpressurize Willy Paul. Mkiiga wabongo wanachofanya, mnampoteza yule kijana kimuziki. Hatafanya kazi kwa amani. Mwacheni Willy Paul afanye kazi kwa amani, aplay kwenye zoni yake, aende kwenye muziki, apite kwenye njia yake aliyokuwa anapita. Huku njia ni kubwa mno. Yaani sasa hivi hata akitaka kufanya kitu anawaza watu wataniambia nini. Kwanza anaangalia Diamond kaposti nini. Bro, usitake kushindana na Diamond. Don't do that. Yaani ukifanya hivyo umekufa kimuziki bro. Yaani unataka kujiua kimuziki kuliko ni brother Willy Paul. Wakati una potential kwenye muziki, una uwezo wa kufanya vizuri ukawa msanii mkubwa mno kwa kama Diamond. Mtumie Diamond kama role model, mtumie Diamond kama sehemu ya kujifunza. Usitake kucompete, usitake kupelekwa mashabiki. Mashabiki hawajui chochote kuhusu muziki bro. Hawajui kuhusu biashara ya muziki, hawajui malengo yako. Pita kwenye zoni yako, fuata malengo yako, nataka kufanya nini? Bro, Diamond sasa hivi hakuna msanii Afrika Mashariki, labda Kongo, una uwezo wa kumkompea naye. Hakuna msanii sasa hivi East Africa wa kumkompea naye, labda Kongo utataja kina Fally. Hakuna. Wale ambao tulikuwa tuna mention Alikiba, Harmonize, I think maji yameanza kujitenga na mafuta. Diamond amewaacha wenzake umbali mkubwa sana. Kama kwenye 100 amewacha yeye ana 100, wenzake wana 10. Yaani wenzake wana 0, kwa sababu sehemu alizofika hawawezi kufika. Labda sijui baadaye. Yaani ni kosa. Kosa. Kwa sasa hivi kosa. Lazima tuzungumze ukweli. Kosa tena kumcompete Diamond na wasanii wengine. Taongea, utasema mimi naongea na muongezea minyama sana Diamond. Nitasema. Lakini okay, nikuulize wewe basi. Kitu gani ambacho wasanii wengine wanafanya tuna uwezo wa kucompete na Diamond kimuziki, kibiashara ya muziki? Achana na kuandika mashairi. Una uwezo wa kuandika mashairi. Of course kuna wasanii wanaandika. Una uwezo wa kuandika mashairi kama una akili ya kuyauza yale mashairi yako, bado huna akili ya biashara. Iko hivi, kwenye biashara yoyote inawezekana wewe una produce bidhaa bora kuliko mwenzio. Mwenzio ana produce bidhaa ya kawaida, lakini anajua soko liko wapi. Yule ndio ana biashara ya, ana akili ya biashara. Of course kuna wasanii wanaandika sana. Harmonize anaandika, Marioo anaandika, Mbosso anaandika, Alikiba anaandika vizuri, lakini wana bidhaa nzuri ila hawajui wapi pa kuuzia bidhaa zao. Hawajui wapi nipeleke bidhaa yangu nikaiuze. Hapo ndo unapowapiga Diamond. Nyinyi mnasema Diamond haandiki mashairi, haandiki vina mashairi yenye nkonki, mashairi imara, lakini yale yale mashairi ndio mnayasikiliza kila siku. Now, sasa hivi tumefika level hatuwezi kumcompare tena Diamond na msanii East Africa. Hatuwezi, ni aibu. Why tumcompare? Kenya, labda niwape hii hapa. Si mention msanii jina. Mimi nilikuwa Kenya. Diamond kaondoka na milioni 20 ya Kikenya.
Million K shillings, milioni 20. Wewe milioni 20 na Kitanzania unajua shilingi ngapi? Milioni 400. You understand me? Milioni 20 ya Kikenya Diamond kalipwa. Msanii anayeshindana na Diamond Kenya alilipwa milioni 5. Na tena kuna show alitaka kulipwa, alitaka akaperform, akaambiwa milioni, yeye akataka milioni 3, akademand milioni 3. Yule mtu aliyekuwa na show akademand 1.5. Yeye akataka milioni 3, yule mwenye event akakataa. Hajafanya show. Hiyo nakupa hiyo. Msanii ambaye anashindana na Diamond. Diamond kaondoka na milioni 20 Kenya, yeye alitaka kulipwa 1.5 milioni K ya Kikenya. Msanii akademand milioni 3. Why unakuja kumkombea na Diamond? But yule mwenye show akataka mpe 1.5 million K shillings ya Kikenya. Ya Kitanzania of course 1.5 kama milioni 30. Sikosei, milioni 30. Na maana milioni 3 kama milioni 60 hivi, milioni 60, yes, milioni 60 50 na kitu ya Kitanzania. Yule msanii akataka milioni 60 ya Kitanzania ambaye ni milioni 3 ya Kenya. Yule mwenye show akataka ampe milioni 1.5 ambayo ni milioni 30 hivi ya Kitanzania. Msanii akakataa, akaachwa. Sasa Diamond amelipwa milioni 20, sasa na milioni 400. Angalia thamani yake ilivyo. Ndio maana nimekwambia hakuna sehemu utataka kucompare Diamond na msanii mwingine sasa hivi. Hayupo, hakuna. Sababu anafanya vitu vikubwa bro. Ana perform kule ambao msanii mwingine ngumu sana kwenda. So now kiukweli Diamond lazima, yani Diamond sasa ni level ya kina, wanatofautiana. Lakini level yao ni akina Burna Boy, akina Davido, akina Wizkid. Hizo ndio levels za kina Diamond. Kimuziki, ki brand, in terms of branding. Kuna sehemu Diamond kawapita, hawamfikii Diamond. Na wao kuna sehemu wamempita Diamond. Ndio maana nakwambia ni level yao, wanatofautiana. Kuna sehemu Diamond kawapita wao wa Nigeria kina Burna Boy, Wizkid, Davido, Rema na watu gani. Kuna sehemu Diamond kawapita sehemu nyingi tu. Lakini pia ukweli ni kwamba kuna sehemu na wao wamempita Diamond. So ndio life ilivyo. Mnapokuwa mnammention yule dogo wa Kenya, mnamuua kimuziki. Mnamuua yule dogo kimuziki, msimmention kwa giant kama haya. Ingawa yeye ndio alitaka hiyo vita, lakini awe makini na vita aliyoitaka. Ametaka hiyo vita, ataiweza. Kate Scott anatoka England bro, London. The namna alivyomintroduce Diamond kwenye hilo tukio, icon, yani nilikuwa hapo mremba. Jalal the same way. Yeah, sasa Jalal ndo akawa anatafasiri kwa Kiarabu. Unajua zile shows zinafanyika Morocco. Bro, trust me, now tuna sehemu tumefika. Nani katufikisha? Kiburudani, kimuziki. Kuna sehemu tumefika, lakini nani katufikisha? Diamond Platnumz. Yaani lazima tuwe tu wa kweli. Show nzuri, hata ungempeleka nani Rema, nani angefanya show kama hiyo. Unajua kupiga live na kuandaa bendi na nini ni jukwaa ambalo wewe ndio umeliandaa au ni special kwa sababu ya muziki. Lile halikuwa jukwaa special kwa muziki. Huwezi kusema msanii eti udemand msanii aperform live kupitia band. You understand me? Just 10 minutes ondoka. Labda mimi niulize swali. Ubaya wa ile show ni nini? Kitu gani kibaya pale? Bro, Diamond kafanya show. Alafu show kama zile corporate hazitaki mambo mengi, watu hawajaja, watu wengine hawajui mambo ya muziki pale. Unatakiwa kwenda unapumzika, unaburudisha, unawachezesha watu, watu wanarukaruka. Baada ya show watu mpigie makofi Diamond ukampongeza kwamba yo tumependa show kali. Unanielewa vizuri? Na of course ameperform nyimbo yake hit ya dunia kwa Masaba. Sasa wewe unapokuja unasema eti Diamond kafanya show mbovu. Okay, ulitaka afanye nini? Kafanya show nzuri ambayo inamuongezea thamani msanii, inamuongezea thamani Diamond. Kulikuwa na watu wakubwa sana pale. Inaliongezea thamani taifa la Tanzania kupitia burudani. Hajaenda Rema hapo yupo, hajaenda Burna Boy yupo, hajaenda Wizkid yupo, hajaenda Davido yupo, hajaenda Suna nani. It's Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Na hii kosa tena kumcompete Diamond na wasanii wengine. Taongea, mtasema mimi naongea namuongezea minyama sana Diamond. Nitasema. Lakini okay, nikuulize wewe basi. Kitu gani ambacho wasanii wengine wanafanya tuna uwezo wa kucompete na Diamond kimuziki, kibiashara ya muziki? Labda.
Mimi nikiongea mtasema okay, wewe unaongea labda unaongea unamkubali Diamond, wengine wananiambia mimi chawa Diamond, I don't know huo chawa Diamond mimi nimeutoa wapi? Mimi sio chawa, nazungumza uhalisia. Kitu gani unaweza ukamchukua Harmonize, Alikiba, nani, Marioo, Mbosso, nani tena, Harmonize, Alikiba, ukasema okay, hiki na uwezo wa kumcompare Diamond na wao. And currently tunazungumza currently.